Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukamwambia kabla ya saa Mungu ipo kwetu sisi kubisha na kwa hiyo namtuma kijana na hela anakuja kuchukua huko msikiti.
Kwa majina naitwa Fatuma Sadiki, nitasoma Suratu Safat.
Haya haya. Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Faqala inni saqim. Fatawallaw anhu mudbirin. Faragha ila alihatihim faqala ala ta'kulun. Ma lakum la tantiqun. Faragha alayhim darban bil yamin. Faaqbalu ilayhi yazifun. Qala ata'buduna ma tanhitun. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Qalu banu lahu bunyanan faalquhu fil jahim. Faaradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin. Wa qala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Rabbi habli minas salihin. Fabasharnahu bighulamin halim. Falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adhbahuka fanzur madha tara. Qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirin. Sadaqallahul aliyyul azim.
Wasadaka rasuli nabii habibil karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Niombe sadaka yake mweka hapa. Niombe wala wanashidi basi wawe hadhiri. Fatuma na kikundi chako ni kuombe ufike hapa. Tunawasubiria. Changamkeni akina mama. Huyu mtoto wetu aliyetusomea maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala tumemfundisha sisi wenyewe hapa. Amesoma shule ya msingi hapa, ameenda sekondari, sasa hivi yupo form 2. Kwa hiyo huyu ni karidhi ambaye amehifadhi juzuu 30. Tumswalieni Mtume. Sasa wewe na mimi tujilinganishe. Watoto wetu tulioacha kwenye majumba yetu hawajaja hata kwenye kongamano. Ndo likizo hii, binti umemwacha nyumbani, awe ni mfuaji, awe ni mwenye kudeki, au ni mwenye kumsogezea mume wako chakula. Saluna ala nabii. Apendeza Muhammad. Hebu tujiulize sasa, ameangalia kitabu au hajaangalia? Ameangalia? Nani kamuhifadhisha? Tumswalieni Mtume. Nani kamuhifadhisha? Akili yake mwenyewe jinsi alivyolelewa. Yaani haya malezi yatazidi kuendelea na yataendelea mpaka tukutwe na kiyama. Tumswalieni Mtume. Tuleteeni watoto waje wakae hapo wasome, na sisi wanawake tufanye juhudi Ili tujenge bweni la kuhifadhisha wasichana Qur'ani. Mko tayari? Takbir! Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Sasa vijana wangu wameshafika, ndo hawa, ili watuletee maneno mengine. Acha ile ya jana, mengine watayasema wenyewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi tunaotoka hapa hapa kituoni, tunaishi hapa hapa. Kwa majina naitwa Fatuma Jumanne Mula.
Kwa majina naitwa Salma Hamad Ramadhan.
Kwa majina naitwa Aisha Saleh Abdalla.
Bismillahi, twaanza kwa jina lake muweza, mwenye mingi miujiza, asiyejua ni nani, ni Rabbi Manani, akhira na duniani, wala hana mfanani katika hii dunia. Salamu alaikum, ndugu twawasalimia, ndugu zetu waumini, wajibu kuitikia, thawabu zake ni nyingi, 30 kutimia. Karibuni ndugu zetu, mhisi mpo nyumbani. Twalianza kwa bashasha, shairi kuwasomea, siku ya leo kufika, tulo tukingojea, twamuomba ya Rabuka pumzi kutujalia. Karibuni ndugu zetu, ndugu zetu wa hisani. Wametoa kwa umoja mayatima kupatiwa, tutaitunza kwa wema, hatutoipuuzia. Twamshukuru Karima hadi tulipofikia, elimu tuliyopewa tusitupe jamani. Twanza na mama yetu Aisha ndo lake jina, tunampenda kwa dhati, mahaba toka moyoni, ni mama alo jasiri, umakini na yakini, dini kuipigania, mtume kumtangaza. Safari alianza yenye mingi migogoro, mengi yaliyomkwaza na kuvunja wake moyo, daima alisimama kituo kupigania, si mwingine Bi Aisha, Allah akuzidishie. Kututoa kwenye giza mwangazani kutuweka, elimu kutupatia ya akhera na dunia, maovu kuyabagua, mazuri kutekeleza, kuwaenzi mayatima, malezi kutupatia. Pia na walimu wetu walishikana pamoja kuidumisha nidhamu, amani imetawala. Twawaombea Mazuri Allah kuwazidishia, awafungulie kheri na milango ya peponi, bila kuwacha nyuma walezi walojitoa kupambana kwa pamoja na mama yetu Aisha, kusimamia malazi, mavazi pia chakula. Allah atawabariki kwa nia yao ni njema. Ilikuwa Jumatano majira ya saa 10, tukio lililotokea nalo ni janga la moto, mayatima wanalia, malazi wapi wapata, walikata tamaa ya madhili kuyakosa. Kwa ndugu majirani nafsi za sononeka, mayatima wanalia, huzuni imetawala, wamuomba ya Karima subira kuwapatia, twamshukuru Jalia kutodhurika yatima. Naona mnanong'ona maswali mwaulizana, wakina nani wasoma majina twawatajia, na Fatuma kituo makazi yetu, karibuni ndugu zetu, mmisi mpo nyumbani.
Ni Salma
Ila huna intahaitum, ashkurukum bihusni istimaikum wa hadha, salamu alaikum wa minkum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Akina mama tumeguswa. Mimi ndo nilikuwa nakimbia wakati jengo linaungua, kwa hiyo ndo maana mmeniona nimelia, najisikia uchungu kwa vile yani jengo la watoto walikosa makazi ya kulala. Watoto wadogo wanakung'ang'ania, huyu yuko bega la kulia au bega la kushoto, huyu mbele, wanauliza umi, tunalala wapi? Tumswalieni Mtume. Naomba jamii inatusikiliza, Waislamu wote popote pale walipo, ili tuweze kuwasaidia watoto hawa kuwajengea makazi. Wa hadha, salamu alaikum wa.